Habari ya saizi ni kitu ambacho nilikuwa nataka tuongee na nyie kuanzia jana, lakini mtandao ulinisumbua sana tena sana na nikashindwa kisi gani nitaongea na nyie. Ni kuhusiana na babiana balikamatiwa pale kukilalo wa Mulongwe Kasenga Uvira. Toujours tuko naongelea problème yenye iko Sud Kivu saizi na Nord Kivu na hawa jogo wenye tuko nabo ba M23. Hii ni malalamiko tunapaswa tuoneshe serikali ya Congo na President Tshisekedi, ifo hivi vitu viko namfikia na akona vijua. J'espère que jana nilisema, niliposti ku page yangu ya Facebook ya kusema ke piko wabiana kenda balikamatiwa pale chini ya kilalo Akasenga na Mulongwe, balikuwa biko muligala biko naongea pale kama banaume, sisi tuna banaume tunapenda tuongee. Ilikuwa 17h30 bakaona jeep inakuya inasimama. Asa wale wanaona jeep inakuya bakakwepa. Ilikuwa 17h45 bakakwepa. Sasa walikwepa, baka ghafla tu bakakamatiwa emo, bakapita nenzo mwe 9 personnes. Sasa ile 9 personnes ikapandishiwa pasipojulikana. Mwa ile kupandishiwa kwao mpaka saa hii kisi tuko naongea na mwe, hakuna mtu mwenye anao kwenye wale wabiana biko na hakuna mtu mwanaweza kwambia wale wabiana walikamatiwa juu ya nini. Kwa juu balitoka pale ilikuwa na ma 18 juu palipitikana pale mawishi ya tro ya mingi sana. Bakatoka pale ilikuwa ma 18h45, ma ile ma 18h45 bakawapandisha magari wakatoka wakaenda. Mpaka sasa wale wabiana biko porte disparu, wanapotea, inajulikana kwenye wale wabiana biko. Swali zake nawaza niliambiaga bajene na nikaambia watu benye balisikiaga maaudio yangu nilitiaga ku réseaux sociaux, nikasema ke piko babiana benye biko naenda na sheta wenzao babiana, wanasema huyu alitumikaga na mzalendo, huyu alikuwa anazoeana na mzalendo, huyu alikuwa anazoeana na ba FARDC, huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi. Bale babiana ndio biko namalizisha wenzao mwingine, na wale babiana biko nazania ke biko nafanya vitu biko sawa, na biko nazania vitu biko nafanya vitu venye biko na sheria, kwa juu wanaona kisi biko na wapatia ile mafranga manini. Lakini kumbuka kitu kimoja, adui ni adui tu, mon frère, adui ni adui tu. Utamchekea sai, atakuchekea sai. Unapana ndugu yako, ndugu yako anaenda, rafiki yako anaenda, mtoto wa ndugu yenu anaenda, beau-frère yako anaenda, mtoto wa shangazi yako anaenda. Mais kumbuka ke kesho bale benye ulipatia ule mtoto wa shangazi yako, bale ulipatia ndugu yako, ujue kama kesho nao watakudai. Usizanii wewe sio na bapana, we hautakuaga na unazania ke utakuwa tuna besoin, batakuwa na besoin yako kila siku. Hapana. Bale bagra iko na problème moja yenye shie tukashindwa kuelewa, shie ba garçon ya Uvira na ba garçon ya Sud Kivu na Nord Kivu. Bale bagra iko na problème moja yenye bakimaliza kukutumikisha, bakimaliza kukutumia, basha yua, ah, tushamalizana na huyu garçon, tushamalizana naye, hatuna tena besoin ya byake, na wewe wanakumaliza. Sasa ule mwaoli pana kesho angekusaidia wewe, leo wanakumaliza, unategemea nini? Ni kitu kiliniluma sana kuroho, ni kitu kimoja kiko naniluma sana kuroho ku vitu venye biko naendelea mu province yetu ya Sud Kivu na Nord Kivu na vile vile ma territoire ziko occupé na hawa jogo. Hawa jogo wanatafuta kutumanipuler mubaya. Wanatafuta kutumanipuler mubaya. Acha tuende kwanza mwa hii cadre ya international, tuende mu cadre international sasa vile tuende kwa President Ibrahim Traoré. Balirater kumumaliza, balitafuta, balirater kumupiga coup d'État na president wa zamani wa Burkina Faso. Lakini batu walimsaidia ni bajene benye iko tumika nao, batu walimsaidia ni batu benye iko nao, iko natumika nao mzuri. Sasa tuambiane kwanza kwa hao batu waliingia kwetu Uvira ama kwetu Bukavu ama kwetu Goma. Ese tuwatumika nabo mzuri juu tuwasaidie? Wewe jeune mwenye uko unasaidia baba M23, uko unatumika nabo mzuri? Est-ce unategemea kesho na wewe kesho yake hawatakumalizaka? Ni conseil, ni juste conseil. Kama unaona kama conseil yangu inakuwa na kukwaza, utajijua. Nitakuwa niko nasema kila siku. Kama conseil yangu inakuwa na kukwaza, utajijua. Kama conseil yangu vraiment inakuwa na kukwaza, utajijua. Tena utajijua sana tena sana. Juu haiwezi kuwa nawezekana We jeune upane mwenzako jeune mwenye kesho anaweza kia kuwa president, anaweza kia kuwa ministre, anaweza kia kuwa soda wa nchi, anaweza kia kuwa mzalendo wa nchi mwenye atakayesaidia kesho ama kesho yake. Kesho kuna besoin azali, kuna besoin atumike, kwa besoin mamake apate hiki, mtoto wake apate hiki. Lakini wewe unampana tu kisi unajisikia. Hii neuf personnes ilipotea Muvira ni vitu viko nalumiza watu roho sana na inaluma sana watu roho. Lakini piko ba jeune benye sasa tulipost ile habari wanakwambia ni vya bongo. Hakuna neuf personnes yenye ilienda. Ni vya bongo, ni hivi ni hivi. Nilipost ile habari ilikuwa na 18h40, nilikuwa na 18h50 ndio namaliza kupost ile habari. Lakini piko bashe bakwambia sasa au watu walibebewa na 22h. Okay, maana unaweka walibebewa. Maana wewe lakini uko na bisha tu kulizo sasa abakubebewa biko nini na nini. Maana banayo makosa walifanya. Maana ni bazalendo. So, okay. Mzalendo. Sasa nini inamaanisha mzalendo? Nini inamaanisha mzalendo? Ah, acha nigusie habari ya gari tatu za ba M23 zilichomewa mu Plaine de la Ruzizi, nako haiko ingine fasi ilikuwa ni Runingu pale kwa kilalo ya zamani pale walikuwa tengeneza kilalo pale. Gari za M23 mbili tatu zilichomewa pale na mpaka saizi hazijulikana zilichomewa na wanani. Tusijitapi kama ni FARDC, tusijitapi kama ni Bazalendo. Labda na iliari sike ni gari za ni basoda ya Burundi walichoma ama ni basoda yetu ama ni bawapi kwa jumla. Kama tuko na coalition na basoda ya Burundi. Maana tuayua walichoma ile gari za ba M23 mpaka sasa hivi ngali kesi kesho pangali ki discussion pale ke mpaka sai hapajulikana nani mwenye alichoma zile gari za ba M23. Ba M23 balilamenter na banafuchika kwa juu ni habari ya kweli, banakamata banaifuchika, hawapendi baioneshe, hawapendi baipublier kwa juu banayua bakipublier ni moja ya uzo ya kuwaumiza, ni moja ya pigo yenye balipata. Sasa banakamata banaifuchika chini kwa chini. Unaona ile page yabo ya AFC M23 haiposti kitu kwa juu wanayua ni vyabo, baliposti wakaonesha kiko combien de fois aba hawezi posti baoneshe combien de fois biko na maudhaifu fulani, maana wanapenda baoneshe kama hivyo ni wajanja na ni wanaweza kila kitu. Hakuna mtu anaweza mu dunia. Kama unashindwa tu lazima banakusaidia. Sie tushaposti tulijua kama mlipata problème mko na échec. Kama mko na mazuri utasema mko na mazuri, na kama mko na mabaya utasema mko na échec, bali bachomea gari zenu, na ndio maana mko na hasira zenye mlilamkia moleo kwa juu depuis 9h leo mpaka kisi ilifika mapande ya 14h ya 15h a 16h palikuwa piko nasikilikana milio ya mabombe kutoka Katongo na Kigongo vile vile na pale Kabimba zilikuwa zinasikilikana kuporo ya kaporo ya Kivovo pale zilikuwa nasikilikana. Sabatu baka sasa tuliziposti kwa juu niliposti ile habari ilikuwa na 11, habari ilikuwa depuis 9h ndio nilipata, lakini nikaiposti na 11h kwa juu ya retard ya connexion. Batu tulikuwa tuko déjà kusalongo bika tutumikishe bika tumanipuler, lakini mie depuis salongo ilianzaka mimi siku siaendaga kwa vile vya masalongo na siwezi enda kama tanua wakinu. Batu walikuwa bako mwatante ya kusema ke piko nini inaendelea mu Uvira, kina ikuwa Uvira yote basi badanganya ama msidanganyike na zile posti zenye mlisikia si ni Uvira pana, ilikuwa ke ni Katongo na Kigongo zilikuwa nalia na ba M23 kama kawaida yao na FARDC na Wazalendo njo bangai napigana mpaka sai bahakikishe ile midi bekamate. So alax ni kusema ke piko kitu kenye tuko nashindwa kuelewa shie batu ya Uvira, tuko nashindwa kuelewa shie batu ya Bukavu, tuko nashindwa kuelewa shie batu ya Goma, ya Beni. Mimi kitu kimoja kenye mimi nilikuwa na waza tu faire nini na waza hizi audio zangu zinafika kwa watu wakubwa na zinafika kwa watu wenye viko na experience ya kuwaza mbali. Pourquoi tubakie na makundi za mingi za wazalendo? Hii inaongelea kwa juu ya kundi ya Biloze Bishambuke na kundi ya mzee William Yakutumba. Pourquoi tuko naendelea tuko na makundi za mingi za wazalendo or que sie wote ni wamoja? Ma CNPP manini tuko sa vile makundi ya maparti politique wakati sie wote ni wamoja. Mie selon mie mawazo yangu, niko mtoto ningaliki mdogo kwenu kwenye mnasikiga maaudio zangu, lakini naomba sana kama mnaanza nisikie hizi audio muzifikishie bahusika basikie hii mabari yenye mimi nasema. Naomba kama inawezekana, bazalendo mkuwe mtu umoya, mkamate tu parti moya ya mzalendo, parti moya ya mzalendo ile mlikuwa natia parti nani patriote moro u nini, njo mnatia tu ile moya, kufa makupona ile moya tu inaikala pale, la moro ile parti Ile moja tu inabakia pale. Ile moja ikibakia pale itatusaidia sie kuwa na yua hao bazalendo wetu biko fasi moja na hakuna ba traître katikati yao. Hata kama panakuwaga tu ba traître mwale maisha metu tutakuwa na hii kundi ya ba traître ilitoka fasi moja. FARDC ni moja. Pourquoi si bazalendo tuko piko bya Balonza Bishambuke, piko bya William Yakutumba, piko bya ya Kamama, piko ya huyu, piko, pourquoi msiku tu fasi moya, coordination kwa mwa Felix mkoa mshalete ile ya rad tunje kwenda piga, tuko na rad yenyewe napiganaka. Lakini mkisema mkwe vya huku, mkwe vya huku, mkwe vya huku, eske mko nategemea kama kesho kesho mtagombolaga ipei ama kesho kesho mtagombola Goma, mtagombola Bukavu? Mzalendo wa Bukavu, mzalendo wa Goma, mzalendo wa Uvira, mzalendo wa Fizi, mzalendo wa nini, si wote tuko fasi moja. Msiangalie muwembe kwa juu ukikuwa soda hakuna vya kabila. Ukikuwaga soda hakuna vya kabila, hakuna vya Mbembe, hakuna vya Mushi, hakuna vya Murega, hakuna vya Mfulero, hakuna vya Muvira, hakuna vya nini vya nini vya nini vya nini vya nini. Tukue si wote fasi moja, tukue si wote ini fasi moja. Tunaenda pigana, tunaenda pigania nchi. Hapa tunaenda pigana, tunaenda pigana juu ya Babembe. Tunaenda pigana, tunaenda pigana juu ya Bafulero. Tunaenda pigana, tunaenda pigana juu ya Barundi. Tuna hapa tuko tu fasi moja, si wote tusimamie fasi moja. Nchi kwa nani, bazalendo bakwe ba mtu mmoja. Sasa tunaona William, mzee William Yakutumba make tunaona Biloze Bishambuke, Pasteur Ngoma Zito. Sasa tunaona Pasteur Ngoma Zito make tunamuona Malaika, General Malaika. Vile vile, lakini ile huyu ni huyu, huyu ni huyu ni kitu kenye mie siwezi kisouhaiter, na leo ndaishia hapo, lakini kesho ndaongea mengi zaidi kwa juu ya kuhusiana na wazalendo kuwa ini. Asante.